Ukombozi umefika Western. Wakati wengine wanajipanga kuwa marais wa Kenya, wanasema Mluhya hawezi kufika huko kwa sababu tumegawanyika. Leo hii tunaleta dawa ya mgawanyiko. Mluhya ni jamii moja. Wakati kama ya Komanda, tutaongea na sauti moja kwenda mbele, si ndio? Hakuna jamii nyingine ambayo kiongozi wao anaweza kwenda kushikwa kama mwizi usiku. Watu wanadharau Mluhya kwa sababu hatuongei kwa sauti moja. Tunaelewana watu wetu? Sasa yule ambaye anataka kuja kuongea na Mluhya tutamfungulia mlango ama namna gani? Haitakuwa kienyeji kama kitambo. Jamii ambayo ni namba 2 kwa idadi ya watu, na kama Oparanya angesema ukweli, maana ndiye alihesabu watu, jamii ya Mluhya ndio namba 1 kwa idadi ya watu. Lakini ukiangalia kwa serikali hatuko huko, wamechukua watu wawili wameweka kule mbele, ati wakishiba Mluhya ameshiba. Hii mnakubali maneno kweli? Mimi watu wangu tumejitolea kwa kauli moja, vile mwana wa Mungu Yesu Kristo alijitolea mara moja, akaja akafa ili watu wake waokoke, si ndio? Mimi niko kule mbele na mimi sitawacha mpaka ile siku Mluhya atatoka kwa matatizo. Haiwezi kuwa kwamba jamii ambayo watu wamesoma hata wakienda kwa serikali hakuna kazi. Wakiajiri polisi wengine wanabebwa na malori, nyinyi mnabebwa na bodaboda. Hii maneno kubali kweli? Wameua Nzoia, wameua Mumias na hawataki tuongee, hata wanataka tunyamaze tu. Katiba ya Kenya inakubali watu kuongea, na mimi sitaogopa kwa sababu nalindwa na katiba. Sasa mimi ni komando, mimi ni jenerali, niko na soldiers hapa, siko na soldiers. Wacha nione wale ambao wananiunga mkono. Kakamega, Kakamega. Hii Kakamega ndio headquarter ya Mluhya, si ndio? Kakamega ikiongea, Vihiga imeongea, Bungoma imeongea, Vihiga imeongea, Kitale imeongea, si ndio? Umeongea, mjaongea. Umeongea, mjaongea. Na wale viongozi wetu ambao wakati serikali inafinya watu, hao hawaongei kwa sababu chakula iko kwa mdomo, hii iko kwa njia ama namna gani? Sisi tutakuja hapa kupanga siasa vizuri watu wetu. Tuko pamoja. Sasa mimi ninajua jamaa wanaweza kufika hapa wakati wowote na tear gas. Nataka tupige tawe kidogo, si ndio? Alafu Wajackoya ataongea kidogo. Haya, kidogo nataka tupige tawe, alafu ndugu yangu Wajackoya pia wasalimie, si ndio? Nataka tufunge, nikisema kitu mnasema tu tawe, si ndio? Mnakata na kusema tawe. Nataka muongee mpaka dunia yote seme Kakamega imeongea leo, si ndio? Haya, wacha tufunge, wacha tufunge. Sisi hatutaki kuchimba makaburi tena. Wacha tufunge. Haya, kumutambo. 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 Umaskini. Njaa. Mapendeleo. Magonjwa. Uongozi duni. Kunyanyaswa. Kuchungia watu watoto. Watchman. Haya. Shetani. Tuko chonjo bwana. Leo hapa Kakamega, mimi natoka hapa Kakamega, nikienda nikiongea najua kwamba ile siku wanasema natembea huko na watu wangapi, nitatoa idadi yote Waluhya, si ndio? Alafu tuongee na wanaume wengine, tupange hatima ya taifa la Kenya, si ndio? Mambo ya watu kunyanyaswa tena hatutaki. Wale viongozi ambao mnataka ndio tuongea nao, si ndio? Hakuna mambo ya kudictate. Mluhya 2027 lazima anaokoka. Ama namna gani wacheo? Mambo ya madharau inakwisha, si ndio? Hatutaki madharau tena. Nataka Mheshimiwa Wajackoya aseme neno moja, mimi niende Malava. Alafu sikiza watu yangu. Watu yangu sikiza kidogo. Niko na swali. Niko na swali. Hapa Malava wameleta mtu mwingine ambaye hajachaguliwa. Ati yeye ndiye anakuja kupanga Waluhya. Kila wiki, kila weekend hapa hapa. Anatukana viongozi wa Waluhya. Je, mtakubali maneno kweli?
Mwambie tuko na ndume sisi, ama namna gani? Hatutafuata ndume za watu wengine. Wamama Waluhya pia wamezaa wanaume, ama namna gani? Na sisi hatuogopi kwa Wajackoyah.